Ndani ya Qur'ani hakuna neno lisilo na maana. Labda wewe utakuwa huna maana kwa kutoona maana ya neno hilo, lakini kila neno ndani ya Qur'ani lina maana. Kila neno ndani ya Qur'ani lina kazi. Kwa nini aliposema Tasin hakusema hadhihi, aya hizi, akasema tilka? Istumilat isharatul bu'di liuluwi manzilati lkitabi balaghiyatan, alituamisha kwa ishara ya karibu akatumia ishara ya mbali, kana kwamba kitabu chenyewe hakipo ndani ya mikono yetu, kana kwamba kitabu chenyewe aya zake zipo huko. Istumilat isharatu lbudi liuluwi manzilati lkitab, ilitumika hapa ismul ishara ya mbali badala ya ismul ishara ya karibu, hadhihi, akaweka tilka, kama ilivyokuja katika sura ya pili, Alif Lam Mim, dhalika. Pia kitabu hicho kule alikuwa anaashiria kitabu akatumia dhamiri ya mudhakkar, hapa anaashiria aya akatumia nini ya muannath. Alipokuwa anaashiria aya alisema tilka, na kule alikuwa anaashiria kitabu akasema dhalika. Zote ni dhamiri za mbali, ismu ishara za mbali, kuonesha nafasi ya kitabu hiki ni nafasi ya juu zaidi. Hapatakiwi kitabu kingine kikae juu ya kitabu cha Qur'ani. Liuluwi manzilati lkitab wa rif'ati qadri. Dhalika alkitab, na hapa tilka ayatu alqur'ani. Hizo musomazo ayatul Qur'ani ni idafa bayania. Kawaida ya idafa inapokaa mahala inakwenda kuwakilisha kitu, imma itawakilisha min, imma itawakilisha fi, imma itawakilisha lam. Tilka ayatul kitabi ni idafa bayania bainahuma min. Ay tilka ayatum min alkitabi, hapo kuna min ala taqdir, walaula alhadhfu wattaqdiru laalima nahwa alhamiru. Tunakadiria kuna min hapo. Tilka ayatul kitabi idafa bayania, na idafa hiyo inawakilisha min. Asili yake ilikuwa tilka ayatun min alkitabi. Na hiyo al hapo itakubali kwa maana mbili, iwe ni ahadi, nayo ni ahadi dhihni, na imma itakuwa alil hadira. Hizo ni aya zinazotokana na kitabu hiki. Hizo ni aya zinazotokana na kitabu cha Qur'an. Tilka ayatul Qur'an, eh? Ilikuwa tilka ayatu min alquran, si ndivyo? Wa kitabin mubin. Kwa lugha ya kawaida, kwa sisi talabatul ilmi, lazima upate tabu kidogo. Kwa nini iwe wa kitabin mubin wakati tilka ayatul Qur'ani tayari ni maarifa? Baada ya bayani hiyo bado kitabu kinasifiwa katika unakira. Ni tankiru tafkhimi wa ta'dhim. Tilka ayatul Qur'ani wa kitabin adhimi sha'ani wa rifa'ati qadri.
Lakini pia aya hizo ni aya zinazotokana na kitabu wa kitabin, tankiru tafkhimi wa ta'dhim, hiyo mubini inarudi kuwa ni nakira ya kitabu. Tasin, Allahu a'lamu bimuradiha, Allah ndiye ajuae zaidi undani wa maneno haya. Tasin. Wapo waliosema atta'u sijui taha, asinu salamu, kila mmoja akapita na maneno yake, lakini sisi tunasema Allahu a'lamu bimuradiha. Na kanuni ya watu wa nahwu, almudhafu ila alazimi adhimun, almudhafu ila alazimi adhimun. Jina lolote ambalo limefanyiwa idhafa kwenye kitu kizito kitukufu, nacho kinabeba uzito ule ule, nacho kinakuwa kizito na kitukufu. Kwa kuwa kitabu cha Qur'an ni adhimu shani, basi na aya zake pia hata ukiitoa moja tu nayo inakuwa adhimu shani, sio kwa sababu haijatimia msahafu mzima. Kwa kuwa kitabu cha Qur'ani ni kitukufu, basi na aya zake moja moja nazo zitabaki kuwa nini? Tukufu. Usije ukaichukua aya moja ukasema haijatosha kuwa Qur'ani, haijatosha kuwa mushaf, kwa sababu kanuni ya grama, almudhafu ila alazimi adhimun. Kwa aliposema tilka ayatul Qur'an, ayatu imedhifiwa katika nini? Qur'ani. Na Qur'ani ni kitabu adhimu sha'ni rafi'ul qadri, basi na aya zake zitaendelea kubaki kuwa hivyo hivyo, adhimu sha'ni wa rafi'u al-qadri. Position, nafasi ya aya za Qur'ani ni kama Qur'ani yenyewe, nafasi yake ni ya juu zaidi. Hudan wa bushra lilmu'minin. Qur'ani inaposhuka, inaposomwa, kabla hujaangalia maana ya maneno, unatakiwa kwanza uangalie maweko ya maneno. Kabla haujatazama maana ya maneno hayo, kitu cha kwanza unatakiwa utazame nini? Maweko. Maweko ya aya hizi yanaonesha umuhimu wa kusoma, yanaonesha umuhimu wa nini? Wa kusoma. Tunatakiwa vijana tusome, na ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu taufiki atuhimarishe darasani na atuondoe uvivu, lakini pia avifungue vifua vyetu na akili zetu kufahamu yanayosemwa. Huda hapo ilipo unaweza ukaitafsiri katika sura tatu. Mimi nateua ya kwanza, imeninogea. Tusiulizane nani kakutangulia. We jua vocabulary za maneno. Hudan wa bushra. Kwanza ala litifaq, maneno yalipokaa yamekaa katika balagha, tunasema ni nini hiyo? Tanzilul masdari manzila tasmil fa'ili. Hudan ay hadin au hadiyan, wa bushra wa mubashiran au wa mubashirun. Inategemea unataka kuiweka nini, unataka kuifanya nini hiyo huda na bushra, kwa sababu yenyewe ni masdari imekaa nafasi ya ismul fa'il. Sasa tafsiri ya kwanza tutaifasiri kuwa ni hali, na musawighi wake anakuwa maana ismul ishara, hiyo ndio atakuwa musawighi wake. Huda ay hadiyan, Hali ya kuwa aya hizo ni zenye kuongoza, hali ya kuwa kitabu hicho ni chenye hali hiyo. Tukifanya hivyo, walwawu haliya tasin tilka ayatul Quran wa kitabin mubin, ay wa ayatu kitabin mubin, huda hadiya, hudan ay hadiyan, mansubun ala alhal, ndio takdiri yake. Hali ya kuwa kitabu hiki ni chenye kuongoza, chenye kuelekeza. Unaifanya hiyo hudan kwa maana ni ismul fa'il, ni masdari kwa maana ismul fa'il, hadiyan. Wa bushra kwa maana ya nini? Wa mubashiran, kama nitakuwa naeleweka. Lakini tukizingatia tilka ni mubtada na ayatu ni khabari ya mubtada, basi unaweza ukasema hudan hapo ilipo ni khabarun ba'da khabarin, ni khabarun, unaisoma kama ilivyo, kwa maana ni tanzilul masdari ala manzila tasmil fa'il, kwa maana yenyewe inakuwa ni khabari, ni khabari, ni khabari ya mubtada, kwa ni khabarun ba'da khabarin. Hudan, pito la kwanza ni hali hiyo, ai hadiya. Wa bushra ai wa mubashira, hali ya kuwa kitabu hicho ni chenye kuongoza. Wa bushra ai wa mubashiran, na pia kitabu hiki hali ya kuwa ni chenye kutoa taarifa njema kwa nani? Lilmuminin, kinawaongoza waumini na kuwapa taarifa njema nani? Waumini. Hiyo ndiyo kazi ya kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo kazi ya kwanza, Qur'an itakuwa na kazi nyingi. Kazi ya kwanza, kitabu cha Qur'an, annahu hadi wa annahu bisharatun lilmu'minin. Kitabu kinaongoza, lakini pia taarifa njema kwa nani? Waumini. Kwa hiyo ili kiongozi lazima kitoe mawaidha, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi la in huwa illa dhikrun. Qur'ani inafanya kazi ya dawa. Kwa hiyo ikiwa Qur'ani ndiyo kazi yake dawa, dai yoyote sehemu yake ya kwanza kabisa kuiga namna ya dawa, sehemu yake ya kwanza ni kwenye nini? Qur'an. Sehemu ya kwanza ni nini? Angalia Qur'ani imefanya dawa namna gani. Kuna maeneo Qur'ani ilikasirika, basi na wewe katika kazi yako ya dawa kuna maeneo unatakiwa ufanye nini? Ukasirike. Kuna maeneo Qur'ani ilipoza, na wewe katika dawa yako unatakiwa kuna maeneo ufanye nini? Upoze. Kuna mahala Qur'ani iliattack, na wewe katika dawa kuna maeneo unatakiwa ufanye nini? Uataki, ushambulie. Sio kila mahala, ndugu Waislamu, Allah anasema tufunge. Kuna mahala pengine Qur'ani inabadilika. Qur'ani haikuja katika lugha ya dawa kwa mfumo mmoja kama ambavyo tutakwenda kuona ndani. Basi hivyo ndivyo inavyotakiwa kila mfanya dawa naye awe na mapito tofauti, awe anaihaki Qur'ani katika durubi zake. Sasa Mungu anawabainisha hawa ambao Qur'ani inawasaidia kwenye maisha yao, inawaelekeza, lakini ndio inawapa taarifa njema. Ni akina nani hawa? Alladhina yuqimuna salata hadana Allahu wa iyyakum. Sasa kila mmoja anatakiwa ajiulize hapa, mimi nimo?
Qur'ani inawasaidia waumini wa kweli. Akina nani hao? Alladhina yuqimuna sala, wale ambao wanaidumisha sala ala nidhamiha wa tartibiha, katika mfumo wake na utaratibu wake. Awalan, tunaswali ili Qur'ani iwe ina impact kwako. Tunaswali kwa sababu Qur'ani inafanya kazi nzuri kwa nani? Kwa mu'minina. Nani hao? Alladhina yuqimuna salata. Hii ndiyo sifa ya waumini namba moja. Hatuna maana wasioswali tuwatenge, nao pia tunawahitaji msikitini. Lakini kwa lugha gani? Kwa lugha gani? Kwa lugha zetu au kwa lugha za Qur'ani ambazo ndio lugha za Bwana Mtume Muhammad? Tutawaita kwa lugha ya Qur'ani, hatutawaita kwa lugha zetu. Tukiwaita kwa lugha zetu tutawatukana, na hiyo sio kazi ya Qur'ani kutukana, sababu Qur'ani kazi yake ya kwanza ambayo tumefungua hapa ni huda wa bushra. Matusi sio katika huda na matusi sio katika nini? Bushra. Sasa wasio swali tunawahitaji msikitini, lakini kwa lugha ya nini? Ya Qur'ani. Qur'ani imewateweza watu kwa lugha mbalimbali ili iendelee kubaki kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yanawateweza, yanawavunja vunja, yanawalainisha nyoyo zao na akili zao, hatimaye viungo vyao. Alladhina yuqimuna sala, moja. Mbili, waumini wa kweli ambao Qur'ani inawasaidia kwenye maisha yao na inawapa taarifa njema, wayutuna zaka, na wanatoa az-zakatul mafrudha. Zaka iliyokusudiwa hapa ni az-zakatu al-mafrudha, sio zakatul fitri. Itaingia mimbabi al-umumia, lakini asli ni zaka sanawia, ile ya mwaka, kwa wale ambao kipato chao kinaruhusu kufanya nini? Kutoa zaka. Usije ukadhani kila aliye na pesa anatosha kutoa zaka. Kafanya hasrun wa ikhtisasun, wa hum bil akhirati yuqinuna. Mungu hakutaka iwe hivyo. Wa hum bil akhirati yuqinuna. Ungepewa wewe uandike, ungeleta hivyo. Mungu hakutaka iwe hivyo. Kaweka kitu, akikuja hicho afu al-khatir. Wa hum bil akhirati hum yuqinuna. Hiyo hum hapo. Usidondoshe, si maneno ya babako haya. Wa hum bil akhirati hum, ya pili hiyo ni dhamiru al-fasl baina al-mubtada'i wal khabari litaakidi madhmuni al-jumla. Haikuja tu afu al-khatir. Alafu unataka tukae tuongee dini, vitu hivi tusizingatie. Labda itakuwa Qur'ani, sio Qur'an. Qur'ani na vitu vyake, na kila kitu kinahitaji haki yake. Wa hum bil akhirati, hum ya pili hiyo. Na wao kuhusiana na siku ya mwisho akhera, wao, hiyo ya pili usiache. Ukutengeneza we maneno hayo, kayaweka mwenyewe Mungu kwa kazi yake. Ni dhamiru fasli imekuja kufanya kazi ya taukidi. Wa hum bil akhirati, wewe ungeandika ungesemaje mdengereko wewe? Yuqinuna, ushagemua. Mungu kasema bado naongeza kitu. Wa hum bil akhirati, hum. Acha hivyo hivyo. Na watu hao kuhusiana na siku ya mwisho, hao hasa, umeona hiyo eh? Ndio hum ya pili, hao hasa yuqinun, alafu kaileta kwa fi'li kuonesha muumini haya yawe ndiyo maisha yake. Ni dhamirul hasri litajaddudi wal istimrar. Sio wa hum bil akhirati hum muqinuna kwa ismu, kwamba kuileta ala al-asli mubtada na habari zote ismu, kaileta mubtada kuwa ni ismu, alafu habari yakaileta kuwa ni fi'li. Kuna kazi yake hapo. Kwa nini habari ya mubtada ije kuwa fi'li? Yuqinuna ndio jumla fi'liya hiyo, fi mahali raf'i habari ya mubtada. Wa hum bil akhirati, Hao waumini ambao wanavuna kwenye Qur'ani, wanafaidika na Qur'ani, Qur'ani inawatoa na kuwapa taarifa njema kila siku, watu hao bil akhirati, kuhusiana na siku ya mwisho, hum yuq, wao hasa wanayakini nayo au wanaishi kwa yakini na siku hiyo. Yani maisha yao wakiamka wanayakini kuna siku ya mwisho. Ikifika mchana kuna siku ya mwisho, ikifika jioni kuna siku ya, wakiingia kitandani pia wanaamini kuna nini? Yuqinun. Sisi tuna uhakika wa hilo? Tayari tushazalisha rundo la watu walioziliwa na sukari, presha na vidonda vya tumbo, sasa hawafungi. Ni adamu iqani biyaumil akhirah. Sababu yake mtu anajitia maradhi, anajidhoofisha mwenyewe kutokuwa na yakini ya siku ya mwisho. Aliye na yakini ya siku ya mwisho anajua hata nikitengeneza urongo Allah anafanyaje? Anajua na atanilipa kwa urongo wangu, lazima atakuwa mwoga. Wahum bil akhirati hum Akafanya kitu sasa, baada ya kuwaeleza waumini wale wa kweli na wenye yakini, Mungu akafanya kitu katika balagha wanaita mukabala. Anawageukia wale wengine wazee wa vidonda vya tumbo, kumbe hawana vidonda vya tumbo wala vipere vya tumbo. Ni adamu imani au qillatu imanihim. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale wote ambao hawana yakini na siku ya mwisho, zayyana lahum a'malahum, zayyana lahum wasioamini. Na hapo kuna ijazu hadfin, ay zayyana a'malahum at-taliha, zayyana a'malahum ay a'malahum at-taliha au as-sayyi'a. Hakika wale ambao hawana imani ya kweli na siku ya mwisho, tuliwapambia, tuliwanogeshea wao matendo yao mabaya. Yani yale mabaya wao ndio waliyaona nini? Yananoga. Zayyana lahum a'malahum ay at-taliha, yani yeye kubonjoa mchana anaona sawa, anakwambia mimi nikae kae na njaa, mimi nimeua. Mungu akwambia mimi nikae na njaa, mimi nina dhambi. Nyinyi wenye midhambi kaeni na njaa mpate kusamehewa midhambi yenu. Kila mmoja anakuja na misamiati yake. Hii jua ni dalili kwamba hawa hawana yakini na siku ya, ili wewe uondoke katika timu hiyo, tenda haya, hama kule, ingia hapa. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum, tuliwanogeshea wao nini? Matendo yao. Sasa mbaya zaidi ni jangusho la aya, fahum ya'mahun, hatimaye litaqibi alfujaa baada tazyini llahi subhanahu wa ta'ala a'malahum fahum ya'mahun. Hatimaye ndio maana mnaona wanahangahanga, wanatangatanga, hawajielewi. Sometime kama Muislamu, sometime anachukua lidandasi kwenye Uislamu wenyewe hayumo. Ya'mahun, mtamuona kakaza katika ibada, ghafla kaamua wala dharura la, yule yule kashabadilika, kashavaa suruali kateremsha chini ya makalio, kuswali kwenyewe hataki, kufunga kwenyewe hataki. Yamahun, toka huko. Ibada ya saum ni ibada ya maisha yako yote. Ibada ya sala ni ibada ya maisha yako yote. Imani ni ibada ya maisha yako yote. Fahum yamahun.
Hatimaye watu hao wanatangatanga, hawana pa kushika. Humuelewi nani? Mtume Muhammad mara moja alipata kusema kuwaambia wanafunzi wake, kwa maana masahaba, kwa darasa lile ndio twapewa sisi. Mtume Muhammad aliwaambia, yati ala nnasi zamanun alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamri. Utafika wakati kwa watu, katika maisha ya watu utakwenda kuona yule aliyeshikamana na dini yake, utaona hatofautiani na mtu aliyekamata kaa la moto mkononi. Mtu akikamata kaa la moto anadumu nalo, si anashika hivi, hata kama anapeleka pale, shika na achia chini, basi ndio utamuona hivyo. Kakamata dini sometime anapumzika kidogo, kamata dini sometime anapumzika kidogo, kakamata dini sometime anapumzika. Aliyekamata dini sawa sawa, moja katika alama utaona anakuwa mtiifu kwa wazazi wake. Moja katika alama ya dini ni kumwona mtu anakuwa mtiifu kwa nani? Wazazi wake. Lazima tukutulie na mashaka. Wewe una nini na babako? Una nini na mamako? Una nini na babu yako? Una nini na bibi yako? Aliye na dini, adabu huwa inazidi kwa wazazi wake, kwa sababu kwenye dini huko alipoishi kwenye dini kuna taarifa alipokea huko, ridha Allah fi ridha Allah. Hiki ndio kinachomuogopesha. Kuna taarifa akaipata kwenye dini, ridha Allah fi ridha alwalidain, fi sababia radhi za Mwenyezi Mungu zapatikana kwa sababu ya wewe kuridhiwa na wazazi wako wawili. Wasakhtu Allah fi sakhti alwalidain, ay wasukhtu Allah fi sukhti alwalidain bifathi sini wa dhammiha wa bidhammi nadiratul istimal. Na hasira za Mwenyezi Mungu zapatikana kwa sababu ya kukasirikiwa na nani? Yani mtu akishakuwa yuko vyema na wazazi wake, basi asipate tabu, kashapata majibu kwamba yeye hayuko vyema na nani? Na Allah subhanahu. Kwa aliyekuwa na dini, moja katika alama zake anakuwa na adabu na nidhamu kwa nani? Wazazi wake. Sisi kwenye dini hatufikii kusema baba na mama ndio Mungu wa pili, huko hatufiki. Maneno hayo hatupasi kusema sisi watu wa dini sio Mungu wa pili. Mungu ni mmoja, wala shabiha lahu wala nadhira la. Hatusemi Mungu wa pili, ni makosa makubwa kusema baba na mama ni Mungu wa ngapi? Wa pili. Lakini baba na mama ndiyo chimbuko ama ghala za radhi za nani? Allah. Au ndiyo chimbuko ama ghala la hasira za nani? Za Allah. Tutasema hivyo, hatusemi Mungu wa pili duniani, haramu. Ulaika alladhina lahum suul adhab, hawa watu hao wasio na yakini na akhera, ambao wanatangatanga kwenye maisha, hawajulikani wapi tawi gani wamelikamata. Ulaika alladhina, watu hao ndio wale ambao kwamba hum lahum suud dari, stahiki yao suul adhabi, stahiki yao. Kafanya idhafatu sifati ila almawsufi kwa ajili ya kutia mkazo. Ilitosha kusema ulaika lahum adhabun su, kataka kukabadilisha ya kuweka idhafatu sifati ila almawsuf. Mabwana hao, watu hao, stahiki yao hasa mbele ya Allah suul adhabi, ile mbaya mno ya adhabu. Maanake kuna adhabu mbaya na kuna nyingine mbaya mno. Sasa stahiki zao mbele ya Allah suul adhabi ni ile mbaya mno. Wa hum fil akhirati humul akhsarun. Angalia lugha ya Qur'an.
Hiyo fil akhira, asiri ya jalu na jari na majruru ni ta'liq, lakini hapa laysa bimutaalliqin aslan. Hiyo fil akhira aitaallaqi na huko, hiyo imekuja hapo lil bayani. Wa hum fil akhira ni bayanu, ni bayanu. Ay wa hum humul akhsaruna fil akhira. Umeona hiyo? Wa hum humul akhsaruna fil akhira, na hao hao hasa ndio wenye kupata hasara wapi? Akhira. Ina maana yapo walioyafanya duniani, si ndio? Lakini hawana watakacho. Kwa hiyo imekuja hiyo fil akhira lil bayani la litaliq, kuonesha kwamba kuna watu wamepata hasara duniani, lakini akhira watakwenda kupata faida. Kuna watu wamepata faida duniani, akhera wanakwenda kupata nini? Hasara. Kuna watu duniani hasara na akhera hasara, na kuna watu duniani faida na akhera faida. Lakini hawa inawezekana mukawaona duniani wamefaulu, kawa mtu waziri, kawa mtu raisi, kawa mtu nani, mbunge, diwani. Lakini kama yumo katika maelezo haya, ondoeni shaka. Kama yumo humu, wewe nenda kafanye kipimo kwenye aya hizi. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Sasa kama unawaona hivyo, basi waweke hapa. Hata kama ulimuona duniani katoboa, lakini akhira hana chake. Ndio watu hao ndio wale ambao lahum suul adhab, stahiki yao ni mbaya mno ya adhabu, wa hum fil akhirati, na watu hao sasa siku ya mwisho humul akhsaruna, wao hasa ndio wenye kupata hasara ya kweli. Inawezekana ulilea yatima, ulisaidia wajane, ulifanya hivi, lakini kwa kukosa imani madhubuti duniani, akhera unaenda kupata nini? Usiangalie nini kafanya duniani. Mungu anachotaka, angalia imani kwanza. Acha usiasa na kuwapeleka watu peponi kwa sababu wanakupa futari. Kama hawana imani, hatuna lugha nyingine ya kuwaambia. Kama hauna imani, wahum fil akhirati humul akhsarun, utachomwa. Futari tutakula na kuchomwa kama kawaida. Ndio. Kama huna imani madhubuti, msingi mkuu wa mwanadamu kuvizia radhi za Mwenyezi Mungu, msingi mkuu ni vitu viwili, al-imanu wal-ikhlasu. Ndio misingi hiyo. Hakikisha unatengeneza misingi hii miwili, al-imanu wa imani ya kweli na kuwa na ikhlasi katika matendo, yani kusafisha, kufanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Basi hiyo ndio misingi ya mafanikio. Kinyume na hivyo, una beti, utatoa alhamdulillah, umetusaidia sisi, tutashukuru. Wewe ulitoa kwa imani, kwetu sisi umefaulu. Sasa kilichobakia vipimo ni vya Mungu, si vyetu tena. Mungu anapima dini, anapima na nini? Ikhlas. Waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Hatuwezi kutoa lugha nyingine, majibu yanayopishana na Qur'ani. Ukibadili aya kwa kuteweza futari, na wewe unaingia katika aya hii, ni dalili kwamba huna imani ya akhera. Ndio maana ulileta mbambamba, ulileta ngoroanje katika aya za Mungu. Hatuna maneno mengine. Idhil judu lam yurzaq khalasan min al-adha falal hamdu muksaban walal malu baqiya. Ndio hivyo. Ikitokea ukarimu umefanyika ukarimu, lakini ukarimu wenyewe haukupewa ikhlasi na pia kuondosha manyanyaso kwa wale unaowasaidia. Falalhamdu muksaban wala malu baqiya. Tafsiri nyepesi ili na wandengereko waelewe. Falalhamdu muksaban, thawabu upati, wala malu baqiya, na watu wanakula vyako.
Yako watu wanakula na thawabu upati. Idhil judu lam yurzaq khalasan min al-adha fala alhamdu muksaban wala almalu baqi, ay fala hamdu muksaban wala. Sasa utacheza mwenye hiyo lako, nitakuchezesha kinyantindiri. Kwa hiyo Rabbul Izzati wal Jalali, mwenye dini yake, mwenye watu wake, kipimo cha mafanikio nambari moja amekiweka ni imani madhubuti. Hapa tumesoma. Na kipimo cha pili ni kile kilichokuwa katika surati Al-Bayyina kilichowashinda Mayahudi na Manasara, wama umiru illa liyabudu Allah, sio kuabudu tu, nini? Mukhlisina lahu din, ikhlas. Tusimame hapa kwenye aya ya 6, wa innaka latulaqa alquran. Sasa tunafunga leo kwa kuonesha asili ya elimu. Tufunga darasa kuonesha asili ya elimu. Tena asili ya Allah subhanahu wa ta'ala anatia taukidi mbili, inna, ndani hapo utaona kuna lamu el muzahlaqa. Sio maneno ya mjomba wako haya, yaache kama yalivyo. Mungu mwenyewe kataka iwe hivyo. Wa innaka, na hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tulaq, la hiyo lamu hiyo muzahlaqa, taakidun ala taakid, hakika waipokea elimu ya Qur'ani meladon. Mtume amepokea elimu la tulaka, umepewa, unakabidhiwa elimu kutoka kwa Allah. Mtume kafanyaje? Kapewa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tafsiri yake na sisi lazima tupokee, kwa sababu sisi tunamwiga nani? Mtume Muhammad. Na Mtume Qur'ani kapewa akaipokea, na sisi lazima tupokee, tukae darasani. Sio umepata elfu yako nne, Sheikh Kigumi, Sheikh Wakata, unakimbilia tu Kariakoo kwenda kununua msafu wa Kiswahili basi na mimi shehe. Hapana, tukae darasani. Cheo tuendelee kukiheshimu kwa sababu aliyetupa ni nani? Allah. Umepewa cheo kakupa Allah. Ridhika. Ridhika na cheo alichokupa Mungu, na wengine waridhike. We Mungu alikuona akukupa cheo hiko, kampa huyu. Sasa tena acha kuandaa. Kwani wewe hujaonekana? Inawezekana we ni mkubwa kuliko huyo, lakini Mungu kaona we sikupi cheo hiki. Wewe cheo chako kinakutosha kuwa muadhini. Baki kupiga adhana huko, utakuwa jogoo wa msikiti. Ndio. Huyu Allah amemteua kuwa shekhe wa wilaya, kuwa shekhe wa kata, lakini na yeye pia asiridhike, anatakiwa achungulie maisha ya Rasulullah Muhammadun. Elimu hii aliipataje? Wa innaka latulaqa alquran, na hakika wewe ni mwenye kukabidhiwa alquran, ay latulaqa ulumul Quran. Ya uluma hiyo latulaqa ulum alquran haina maana Qurani kama Qurani ukaisoma majaka. Yani alichokusudia Mwenyezi Mungu hapo ni nini? Maalumati Qurani na maalumati yake, biology zilizomo ndani ya Qurani, geography zilizomo ndani ya Qurani, sijui mambo madubusha gani madubusha gani, hiyo mihukumu ya sheria yote Mtume kafanyaje? Kakabidhiwa, kasomeshwa na shehe wake ni mzee nani? Jibrilu. Sasa wewe shehe wako ni mzee Kitokwaki, kasome huko huko, usimdharau, usema na wewe unataka wewe shehe wako malaika. Jibrilu hawezi kuja kwako, Jibrilu katumwa kwa mitume. Wewe utasomeshwa na mashehe, someshwa na malaika. Wewe una kifua cha kuhimili vishindo vya malaika. Lau anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashian. Alafu nini hapa ndiyo kwenye balaa mutasaddia. Qur'ani ingeshushwa kwenye mlima Kilimanjaro saa hizi changarawe tupu, vipande vipande, kwa uzito wa Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa asije akachanika chanika wakati anapewa Qur'ani. Ikashushwa kwa mtume mpaka imepoa, ikapelekwa kwa masahaba, Ikapoa ikapelekwa kwa matabi, ikapoa ikapelekwa kwa tabi tabiina, ikapoa ikapelekwa kwa aimatul kibar, ikapoa ikapoa, ndio inakuja inaleta kwako wewe Abubakari. Tena unaanza alifu, alifata, alifu kasiri, alifu dhammi. Ujaanza Qur'ani, ile sio Qur'ani. Weba be fata be kasiri be dhammi. Ukitoka huko ndo unaenda ene bene tene sene, bado Qur'ani. Utaimba ana auna ena ena ona anu bana baina bona bauna, basi utaimba Qur'ani bado. Tenda ana biana tuwana tuwana juana kote bado, mpaka unaenda kutiba dhukira mpaka watamati kalimati ndio umefuta. Sisi tunasoma kitabu cha Wahindi kile kimerahisisha Yassarna al-Qur'ani kwa mzee Jongo, ubulu folomo shokozo, unasoma zile mpaka ukifika kwenye Qur'ani yenyewe alhamdu, miezi 6 inapozwa. Hauwezi kushukiwa na malaika. Mtume ya kusoma alifu, mtume ya kusoma bini, ana hauna. Chuma kimeanza ndani ya juzuu, ndani ya msahafu. Iqra ndo sura ya kwanza anasomeshwa Mtume. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min. Tena kafundishwa, inawezekana ikawa rasti kama sio bayati. Ndio wameanza na ana au na wa innaka latulaqa alquran. Wafuasi wa Mtume Muhammad wanageuzwa warudi kwa Rasulullah, kwamba Mtume Qur'ani alipewa akafundishwa, na sisi lazima tupewe na tufundishwe Qur'an. Na ndiyo maana ukifanya maskhara kila mmoja anatoka na mistari yake. Watu wanashindana, kasimama hivyo, mwingine waladiyati dhabhan, mwingine anapiga zote dawa, waladiyati dhabhan. Kamada na tanwini zote zipo, unaondoaje? Nilikuta kijiji kimoja nakumbuka mwaka 82 ziarani Mkamba, kuta Mkamba fungo 6, tulikwenda ziarani darasa langu Sheikh Yusuf Mtanga na zawia Sheikh Uthman Bakari Mtuli, Allahumma ighfir lahu. Tukaikuta kule waladiyati, sala ya Isha, ladiyati dhabhan, zote mbili, unaondoaje? Umeweka hizo. Tukipewa upati tabu. Wasamaa binaa, wengine wanasema wasamaa binaa, kila mtu kapewa yake. Wa innaka latulaqa alquran. Lakini ili tuondoe shaka, akafungaje? Millatun hakimin alim. Kutoka unapewa hii, unakabidhiwa hii kutoka wapi? Millatun hakimin, kutoka kwa Mola bingwa wa kupangilia mambo. Ndiye aliyepanga itoke kwake iende lauhu mahfudh, itoke lauhi mahfudh iende kwa Jibril, itoke kwa Jibril ije kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Kapanga yeye, min ladun hakimin, bingwa wa kupangilia mambo. Wewe akakufanya kuwa mkubwa kuliko mimi, lakini mimi niwe mwalimu wako. Wewe mkubwa wa umri, lakini mimi niwe nani? Mwalimu wako. Kapanga nani hilo? Lakini pia alimun hakimun biafalihi, alimun biahwali ibadihi, mwenye kujua hali za waja wake. Kwamba wewe angekupa pesa wewe ungesumbua mtaani, wewe jiishia kujua msahafu tu dini, nenda kaozeshe hela nampa mwingine. Ndio alimu, alimun biahwali ibadi. Kuna watu kawapa elimu kawapa na fedha, wengine kawapa fedha kawanyima elimu, wengine kawapa elimu kawanyima fedha. Sasa jitafute huko wapi. Sasa itakuwa mtihani ukikosa vyote. Elimu huna na hela huna, takiwa upambane, hasa kijana. Wazee ndio muda ushakwenda, ushakataa.
We kijana, pambana. Laisa alyatimu man mata abawa, innama alyatimu yatimu alilmi wal adab. Sio yatima hasa wa kumhurumia yule ambaye aliyeondokewa na wazazi wake wawili. Yatima wa kweli mumuhurumie yule ambaye elimu ana na adabu ana. Elimu baba, adabu mama. Yani kafiwa na wazazi wake wawili. Wazazi wenye nani? Elimu na adabu. Una elimu na una adabu. We yatima, hata kama mwenyewe ulikuwa unajiona unajua, we yatima na mwenyewe unajijua, ukaa peke yako, mimi ayushaji sijui. Kama mchawi tu, hata akibisha anataka yamini, nipeni yamini mimi, ni ape kwa Mungu. Lakini akiwa pesa sema lakini mimi mwanga kweli. Na mbishi yoyote asiyejua, hata akileta ngenga mbele za watu, akikaa peke yake anasema lakini kusema kweli siwezi. Anasema peke yake, mimi kusema kweli sijui, lakini sikubali. Min ladun hakimin, unaipokea kutoka kwa Mola aliyebingwa wa kupangilia majambo, kila kitu kakiweka mahala pake. Pengine ungepewa wewe Abubakari, pangilia uso, pengine jicho ile ungeweka kama ilivyokuwa gari, taa mbele na nyuma, jicho moja ungeweka mbele, lingine ungeweka nyuma, pengine pua ungeweka hapa, pengine nywele ungeweka puani ndani huko. Lakini Mungu yeye hakimu, hakutaka kumpa mtu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin wa innaka latulaqal Qur'an min ladun. Allahu a'lam. Tunakomea hapa. Kawaida yetu darsa hili ni saa moja tu, na mimi naangalia hapa inaonekana huyu dakika ya 59. Tulichelewa kuanza kidogo, haitakiwi kuvuka hapa. Wallahu a'lam. Tunatoa nafasi ya maswali matatu ili tuangalie mengine kabla ya dua. Maswali matatu kama yao, kama mna tufanye dua tukaangalie mengine. Mbona watu wanaongea?
Shekhe, mimi nilikuwa naomba unisaidie katika hii aya hapa ya kuzayyana. Naona Mwenyezi Mungu ndo anasema tunawapambia hao makafiri. Sasa na vile wazayyana nani ndo shetani? Nani ambaye anafanya kazi ya tazini? Shetani au
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa Uislamu, kaueneza Uislamu. Unaamini Tanzania akaja mtume? Acha hilo. Tunaambiwa aliyoleta Uislamu Afrika ni Saidina Uthman bin Affan. Alikuja yeye huku, alileta watu wake. Kwa Mwenyezi Mungu anapopamba akimsukuma shetani kuja kwako, ndio kafanya yeye, kakusukumia shetani, huna akili. Ndio ile waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla. Wewe umekumbana nuwallihi ma tawalla, shetani kakudandia na malizana na wewe. Umeelewa bwana?
Asalamu alaykum. Kuna jamaa hapa ameuliza swali katika mtandao, anauliza kwamba ila lakini swali lake litakuwa liko nje ya mada kidogo. Anauliza shekhe, umeongelea mada ya umeingizia kitu kinachohusiana na zaka. Anauliza unatakiwa uwe na kiasi gani ili uwe mtoa zaka?
Zaka ya wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni zaka si ya pesa zetu za kibongo. Ilikuwa ni kwa viwango vya dhahabu na fedha ama kwa dirham. Sasa kwa kueleza kwa ufupi bila ya kuzunguka, wanachuoni wa sasa wamekadiria kama ni pesa uwe na pesa ambazo zina uwezo wa kununua dhahabu gramu kama nitakuwa sijasahau 85 hivi, ama kununua silver gramu 550, wengine wamepita 580 silver. Kama kununua dhahabu Pesa hiyo inatosha kupata dhahabu gramu ngapi? 85, na kama silver gramu 550, na wengine wakapita 580. Na kama ni mavuno sanawia kama vile mpunga, mahindi, sio tende, zisishuke kilo 750. Ni kuanzia kilo 750 bila ya maganda yake. Kwa maana kama ni mpunga ushakobolewa, umebaki nini? Mchele mtupu. Kama itakuwa umebaki kwenye umpunga, tuna dabo zakani kuanzia kilo 1500 mpunga, mchele kilo 750. Nadhani muhtasari wa jibu yake ni hilo. Wallahu a'lam. Swali la tatu. Swali la tatu, kama hamna tufungie darasa. Naam, wali wa Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna mtu aliacha saumu pamoja ya dharura za kisheria,
Ndio.
ikapita Ramadhani, ikapitiwa na mwaka mpaka ikafika saumu ya mwaka mwingine. Namna ya kulipa hii saumu atalipaje?
Asante, barakallahu fik. Ulipaji wake utatofautiana. Mfano, ili nipate pa kuanzia, deni hilo alikuwa anadaiwa siku moja, mbili ama tatu, tufanye siku tatu za Ramadhani ya mwaka jana, hakulipa mpaka imemkuta Ramadhani ya mwaka huu, si ndivyo hivyo bwana? Hapa tutatazama kuna ulipaji wa namna mbili. Alipata fursa, ile dharura iliyomshika ilimuondoka hapo katikati. Kwa mfano, kilichomfanya ashindwe kufunga ni maradhi. Imekwisha Ramadhani ile ambayo anadaiwa mpaka inamkuta Ramadhani, bado yale maradhi yanayo, tukienda mbali ndiyo kwanza yanazidi, kwa maana hakupata fursa ya kulipa. Maana yake ataendelea kuwa na deni, ikisha Ramadhani atalipa Ramadhani kama Ramadhani, atalipa Ramadhani kama Ramadhani. Lakini kama ilimpita Ramadhani iliyopita kwa dharura fulani, kisha hapa katikati ile dharura ikamuondoka, na yeye akasema nitalipa, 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 matokeo yake imemkuta Ramadhani au limempata dharura nyingine, ilipoisha dharura kaingia kwenye Ramadhani, analipa kila siku moja sambamba na fidia ya kibaba kimoja. Sasa hiki kibaba ndio kinazogo kwa wana wa vyuoni, lakini mimi ninaeleza kwa lugha fasali uitumia Imamu Shafii. Kila siku moja na kibaba. Imamu Shafii alichosema, as-sa'u arba'atu amdadin. Tunaposema pishi ni vibaba vinne, ndio unapata nini? Pishi. Na pishi ndio tunatoa zakatul fitri, tena tunatoa ala al-ihtiyati. Zakatul fitri ni kilo 2.25 na kidogo, yani kilo 2.25 alafu inazidi kitu kidogo. Na ndiyo maana katika kuondosha shaka wanasema itoke kilo 2.5, kwa sababu ile 2.25 kuna jafna. Sasa tukadirie hivyo hivyo, kilo 2.5 ndiyo pishi moja, si ndio? Na pishi moja inabeba vibaba vinne. Sasa gawa hiyo kilo 2.5 kwenye 4, utajua kibaba kimoja ni kiasi gani. Sijaeleweka? Nusu na robo eh? Tena hiyo nayo ala ihtiyati inazidi kidogo. Kwa kila ukifunga kwa siku moja unatoa nini? Nusu. Kuna watu wanasema kilo moja. Ukihukumu kilo moja maana yake pishi moja kilo 4, zakatul fitri mnatoa kilo 4. Kibaba haiwezi kuwa kilo moja, nusu na kidogo. Kwa kujiondosha na shaka ndio wanasema iwe nusu na robo. Si unaeleweka? Inazidi kidogo kwenye kibaba, lakini bora kuzidi kuliko kupungua. Kwa hiyo atalipa funga kila siku moja anayofunga anaambatanisha na kutoa nini?
Kibaba kimoja ambayo kwa mahesabu ya kuzidi kidogo ni nusu na robo, anampa mtu mmoja. Lakini kuna fatwa nyingine imeelezwa, wamepita baadhi ya ulama akiwemo Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen na Ibn Taymiyyah na wengine wanawachuoni wengi, wamesema ni vyema utakapompa mtu kile chakula umpe ma'al idam na mboga yake, aweze kwenda kutafuna mchele ule ukawa kama bwimbwi. Ukimpa mchele mpe basi vijiharage kidogo, chochote kile kitoweleo chake katika kile kibaba. Kama ambavyo walijuzisha ukamchukua mtu mmoja akaja kula mlo mmoja matata kabisa, ima futari ima daku ya kuamkia, yeye akaja kula, kwamba utakuwa umeshailipia ile siku moja katika ile nafasi ya nini, ya kibaba. Kuna maelezo mapana hapa, lakini mimi nimeeleza ala al-ijaz ili tusivuruge vichwa vya wasikilizaji. Sawa sawa. Ni sawa sawa na vibabu hivi unaoviona hapa vinasikiliza darsa, vingine vinasinzia. Vizee hivi vikifikia kwamba kwa uzee wao haviwezi kabisa kufunga, ima wao wenyewe ama wale watoto zao wanaweza wakaalika watu kila siku au mwishoni mwa mwezi wakaalika watu kwa idadi ya siku. Kwa mfano mwezi 29 wakaalika nyumbani watu 29 kuja kufuturu au kula daku, msosi mzuri kabisa wa hali ya kati na kati. Na maana mzuri sio maana yake, sio maana wanashiba mpaka waache. Wanashiba katika sura ya sio mtu anashiba mpaka tunampakua. Lakini msosi mzuri sio kasema mimi si bora wafuturu tu, takoma nitawekea mapande ya maboga hapa na Kio Limited, yani miogo isiyoiva. Ukifanya hivyo unaona upande wa pili Kio Limited. Hapana, wala tayammamul khabitha bitayyibi minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Mungu kakataza Msichanganye changanye vizuri na vibaya katika mtoavyo, hali ya kuwa kama mungepewa nyinyi msingekubali kupokea, isipokuwa mungepokea kwa kuvitema mate. Yani ameniona mimi ndio kula mchele huu cheleko cheleko, acha nitakwenda kumpa mwingine. Sasa usimpe mwenzio sadaka kitu kama hicho, mwenyewe utakinyanyapaa. Mungu kakataza, walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, basi usitoe kama hicho. Wallahu a'lam. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyina, fasahata al-mursalin wa ibarata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya rabbi hadha ad-darsu laka farhamna bihi wa tajawaz amma kana minna innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma rabbana nawwir hayatana wa barik arzaqana wa khtim lana bis-salihati a'malana wa hull minna jami'al 'uqad ya rabbal alamin. Wa sallallahu sallam wa baraka nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.